A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisa' wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa ismul fusuq ba'da al-iman man lam yatub fa ulaika humudh dhalimun. Naam, baada ya kukizungumzia muonekano wa kitabu hiki na muandaliaji wa kitabu hiki, wamekosa kutuashiria mwenye kitabu ama mwandishi wa kitabu na mbinu ya mawasiliano kati ya mwenye kitabu na msomaji kitabu. Dakika chache zilizopita tumefika katika episodi ya pili. Tunataka kukizungumzia hiki kitabu tena, na pale katika ukurasa wake wa 18 swali namba 27. Tupo katika swali namba 27, na wao wanasema ya kwamba, ama yeye anasema ya kwamba, kajiuliza swali, anasema kwa nini Ahmadis hujiita Ahmadi, kisha au kwa nini tunawaita Mirzai au Qadiani? Hayo ni majina mawili wao ama yeye, na hususan madhehebu mengine katika Islam wanatumia kutuita nayo hayo majina Qadiani au Makadiani au Mirzai. Sasa kwa sababu gani nimesoma sura ya 49, sura Al-Hujurat aya yake ya 12? Kwa sababu kuna maneno fulani pale, kitovu cha hiyo aya kinatuelekeza hapa. Kwa kweli sisi tunajiita wa Ahmadia, na jina letu, kitambulisho chetu kimetokana na jina ya pili ya Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na yeye ndiyo ametuambia Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ya kwamba li khamsatu asma, mie nina majina matano. Akataja ana Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mimi ni Muhammad, kisha wa ana Ahmad, na mimi ni Ahmad. Sasa jina ya Ahmadia halijatokana na jina ya mwanzilishi wa Ahmadia Hadrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam, bali limetokana na jina ya pili ya Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo neno Ahmad, jina ya pili ya Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndiyo limezalisha, ndiyo limezaa jina Ahmadia. Sasa sisi tunajitambulisha kama wa Ahmadia ama sisi ni Ahmadia, lakini wao wametupa majina mengine zaidi. Sasa nimesoma hapo kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba wala tanabazu bil alqab, wala msiitane kwa majina za lakabu. Bisa ismul fusuqu ba'da al iman, majina mabaya za kupanga, majina za lakabu, majina mabaya baada ya mtu kisha kumpokea Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu shehe ama hawa mashehe wameandika kijitabu hiki kwa lengo la kufundisha watu juu ya aqidatu khatmin nubuwat, akida juu ya kama wanavyotafsiri umwisho wa manabii.
Aqidatu Khatmin Nubuwat.
Lakini sasa kama hafahamu Qur'an yenyewe, aya yenyewe sura Al-Hujurat ishamwaibisha.
Kama hafahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu katika Qur'an kesha akataza baada ya mtu kuwa Muislamu amekatazwa, na hiyo ni amri miongoni mwa amri 700 ndani ya Qur'an. Lazima yeyote aliyempokea Muhammad sallallahu alaihi wasallam usimuite mtu kwa jina ya lakabu, kwa jina ya kejeli. Sasa wao wameenda zaidi wakavuka mpaka wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kisha anasema anakuja kufundisha watu juu ya
Aqidatu khatmi nubuwat.
Lapatikana katika sura ya 33, sura Al-Ahzab, katika aya ya 41 pale Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla aliposema ya kwamba makana Muhammadun aba ahadi min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Sasa kama hafahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu amekataza kuitana wengine kwa majina za lakabu, hafahamu maana ya hii ujumbe upo katika aya hii, atafahamu ujumbe ambao upo katika aya ya 41 sura Al-Ahzab, ma kana Muhammadun aba ahadi min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Atakifahamu? Je, atafahamu alichozungumza Mwenyezi Mungu kumhusu Isa ibn Maryam, wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum? Atakifahamu? Sasa kitabu kinamwangusha, kitabu chake, wino ya kutoka kwake, kalamu yake, mkono wake na akili yake inakuja kumkataa. Kitabu hiki kinakuja kututhibitishia kwamba mwandishi wa hiki kijitabu ama waandishi wa hiki kijitabu hawafahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu aliye mtukufu amekataza kuita watu wengine kwa majina zisizokuwa zao, majina za lakabu, majina za kejeli. Kwa hivyo sasa wao wanatumia majina hayo Kadiani, Mirzai kwa ajili ya kutukejeli, wanatukejeli, wanatufanyia utani. Sasa Mwenyezi Mungu aliye mtukufu amekataza hivyo, wao wamevuka agizo ya Mwenyezi Mungu. Tuchukue ya kwamba wanafahamu ya kwamba ipo katika Qur'an katazo kama hili. Ina maana ya kwamba kama wanafahamu, kuna mambo mawili: aidha hawafahamu Mwenyezi Mungu ameweka katazo kama hilo ndani ya Qur'an kuita mwingine kwa jina ya lakabu, au wanafahamu isipokuwa inapofika kwa Waahmadia wanafanya kusudi, wanavunja agizo ya Mwenyezi Mungu ya kwamba tusiite wengine kwa majina za lakabu, wamevunja hiyo agizo. Sasa kama anafahamu ya kwamba katazo hilo lipo katika Qur'an na amevunja katazo, amevunja agizo ya Mwenyezi Mungu katika Qur'an, nini kitamzuia kuvunja agizo ama kuvunja ujumbe inaofikishwa na Mwenyezi Mungu katika sura Al-Ahzab, ma kana Muhammadun aba ahadi min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Kama hapa ashavunja ujumbe Mwenyezi Mungu anafikisha, ye anafundisha tofauti, ye anatenda tofauti na anavyotaka Mwenyezi Mungu tutende, kutoitana kwa majina za lakabu. Ye amevuka hiyo, anatuita Mirzai, anatuita Kadiani. Nini kitamzuia kutoa tafsiri potofu juu ya ile aya inayopatikana katika sura Al-Ahzab, ma kana Muhammadun aba ahadi min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin? Inamaanisha ya kwamba thibitisho katika swali alilojiuliza, swali namba 27 katika kijitabu hiki, kinaonyesha ya kwamba mwandaliaji wa hiki kitabu, mwenye hiki kitabu hana takwa kwa Allah Azza wa Jalla. Aidha hafahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu amekataza kuitana kwa majina za lakabu baada ya mtu kumpokea Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au anafahamu ipo katika Qur'an lakini kafanya kusudi. Lakini akifanya kusudi inathibitisha ya kwamba hata jina la kitabu anafanya kusudi tu, anataka kupotosha watu. Na kwa kweli katika Uislamu hamna mahala popote Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amesema Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni nabii wa mwisho. Ni wao tu kukosa takwa kwa Mwenyezi Mungu ndio maana wanaingiza tafsiri zisizofaa ndani ya Qur'an.
Sura Al-Hujurat ishatuthibitishia kwamba hawa hawafahamu Qur'an. Mwenyezi Mungu kakataza tusitane kwa jina za lakabu, wao wanafanya.